Kuna mtu ambaye ndio aliwaambia kwamba mliyemkuta ndiye mwenyewe.
Mm.
Sasa ngoja niwapeleke mimi.
Ah. Aha.
Mimi napofika kwa yule mzee, wao ndio wanaondoka. Kwa hiyo tukapishana nao.
Okay.
Nilipofika kwa yule mtu nayemdai, kwa sababu niliwakuta wako nje, na wakati wanaondoka hata hatua 4 hazikuwa hazijafika, kwa tunapishana nao.
Mm. Mm.
Mimi nilishindwa kurudi baada ya kuwaona.
Okay.
Ilibidi mimi niende tu.
Eh.
Na yule anayekuja kuwaonyesha naye alishindwa kuambia mtu mwenyewe ni huyu hapa.
Mm. Ah.
Kwa hiyo akakaa kimya.
Akakaa kimya kwanza.
Mimi nikaenda kwa yule mzee naye mdai.
Aha.
Naongea na yule mzee naye mdai, macho yangu yote yanawaangalia wale polisi wanapokwenda.
Yapo kule. Eh. Aha.
Alafu kikubwa namwangalia yule mtu ambaye anaenda kuwaonyesha.
Eh, eh, eh.
Akaogopa kuwaambia wale polisi.
Ah, sawa.
Ila akawa anatembea taratibu.
Mm.
Ikawa bahati nzuri yule mzee nilikuwa namdai
Mm.
aligundua hicho kitu na alinilipa pesa yangu pale pale.
Mhm. Okay.
Na kulikuwa hakuna njia nyingine ya kutoka, lazima uwafuate wale walikopitia kule.
Eh.
Ilibidi mimi niondoke pale kwa kukimbia ili niwakute.
Uwakute wale watu. Uwaone mwisho wao. Yaani wewe unawafuatilia kwa nyuma.
Nikawa nyuma yao, wao wanakwenda, mimi niko nyuma yao.
Okay. Mm. Mm.
Huyu mtu anayeongoza kila akigeuka mimi niko hapa.
Mm. Eh.
Akawa kuongea anashindwa.
Ah, sawa.
Kila akigeuka niko nyuma yake.
Yaani polisi walikuwa wako kule, wewe uko hapa, au wako hapa na wewe uko hapa. Wakigeuka mnakuwa kama mko pamoja hivi.
Polisi kwa kuwa yule mtu ameambiwa kwamba mliyemwacha dukani ni huyo huyo muhusika.
Eh. Eh.
Na wakati tunapishana na wale polisi,
Mm.
hakuna polisi aliyekuwa na umakini hata kunitazama kwamba tuliyemkuta dukani ni huyu.
Kumbu kumbu. Ndio huyo eh.
Hakuna aliyekumbuka hilo swala.
Aha.
Kwa hiyo nilichokifanya mimi, nilikuwa nao jirani, niko nyuma yao.
Mm.
Tumekwenda tukafika sehemu kuna njia pacha, lakini zote zinaenda kufika ofisini nako kwenye hilo duka napofanyia kazi.
Mm. Mhm. Sawa sawa.
Wao walikwenda kushoto, mimi nikanyoosha kwenda kulia.
Mm.
Yule mtu akawaambia kwamba tunayemfuata dukani ni yule.
Mm. Mhm.
Wakageuka wote kwa pamoja. Wakati ananionyesha na mimi nilikuwa nimegeuka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakaniona. Waliponiona wakasema, "Hebu kijana, samani, simama, tuna shida na wewe, kuna kitu nataka kukuuliza."
Mm.
Kwa hiyo hivi nisimame, kuna kitu nataka kuniuliza.
Eh.
Kitu gani cha kuniuliza hicho wakati tukio nalifahamu?
Eh.
Ibidi jiongeze.
Ukala mbio.
Filimbi na kelele kwa wingi zikawa zinaambatana mimi huku wakinifukuza.
Eh. Mhm.
Lakini mwisho wa
Eh. Mm.
siku nilifanikiwa
Eh. Acha.
kuwaacha.
Mm.
Nilikimbia na nilifanikiwa kuwaacha.
Mhm.
Baada ya kuwaacha sikurudi tena huko.
Mm. Okay.
Ilikuwa ni safari moja kwa moja.
Mm.
Nikatoka hapo nikawa nimekwenda Chunya, ni mkoa huo wa Mbeya.
Chunya. Mbeya hiyo hiyo. Eh. Mhm.
Kufika Chunya, nafika ndio kipindi cha uchaguzi, Mkapa anaingia, wako kwenye kampeni,
Mm. Eh. Ah, ndo anaingia.
yuko ndio anaingia madarakani
Tunazungumza 95.
95 ndio Mkapa ndio anaingia madarakani.
Okay. Aha. Anaingia. Mm.
Baada ya kufika Chunya, Mkapa anaingia madarakani 95.
Hiyo 94 95. Okay. Aha.
Nikawa nimepokelewa na shemeji yangu mmoja kwenye ile wilaya ya Chunya.
Mm. Eh.
Baada ya kupokelewa na yule shemeji yangu mmoja, nikamweleza hali halisi iliyonitokea huku.
Mm. Mm.
Akasema haina shida, tutakuwa pamoja, lakini tunakusii kuwa makini na utulie mpaka pale tutaona nini kinachoendelea.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Nikiwa pale
Mm.
niliombewa na shemeji yangu, nikawa nakaa na kijana mmoja ambaye hakuwa mbali sana na anapoishi shemeji yangu jirani.
Jirani. Mm.
Nikawa najihusisha na biashara ya hapa na pale.
Mm.
Nilipewa msingi na shemeji yangu kama shilingi 15,000.
Okay.
Kwa hiyo nikawa najumua vipande vya miwa, nanua miwa na katakata vipande, nafunga kwenye baskeli napeleka vijijini.
Mm. Au unauza. Okay.
Kwa hiyo ninapata, unaweza ukapata hata shilingi 5,000 6,000 kwa siku.
Mm. Okay.
Siku moja nikiwa tupo ndani usiku, yule rafiki yangu ambaye niko naye akaniambia kesho, naye kuwa naye sasa niko Mbeya ninapolala, akaniambia kesho
Mm. Huyo wa jirani hapo. Eh, jirani hapo. Eh, eh, eh. Mm.
tunakwenda kupokea pesa za wasimamizi Wale wasimamizi wanaokwenda kusimamia kwenye vituo vya uchaguzi vya kupigia kura.
Mm. Mm. Vya kupigia kura. Vile vituo.
Kwa hiyo pale wilayani kuna pesa. Nikamwambia kuna nini? Akaniambia kuna pesa.
Mm.
Nikamwambia sasa wilayani kuna pesa, si wale walioandikwa pale ndio wanaokwenda kuzichukua zile pesa wanaokwenda kusimamia.
Eh.
Akaniambia
Mm.
hii SUA kila baada ya hiyo miaka inapotokea uchaguzi kuna namna tunazichukua zile pesa hapa.
Eh. Ah, okay.
Aliponiambia kuna namna wanachukua pesa, nikamwambia naomba nielekeze.
Mm. Mhm.
Akasema maelekezo mazuri nitakupa tukishafika pale halmashauri
Mm. Okay.
Bomani.
Mm.
Siku hiyo sikulala,
Mhm.
maana alinielekeza kwa ujuu juu, nikajua kabisa kwamba hii ni pesa hii.
Ah, kwa hiyo ikakupa ile. Okay, sawa sawa.
Hii kesho lazima nikaichukue hii pesa.
Eh.
Kweli asubuhi yake kweli tulifika pale mapema, ndio akanipa mwongozo kwamba unaona yale makaratasi pale yaliyobandikwa kwenye ubao, yale majina ya watu, sehemu wanakwenda kusimamia
Mm. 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 Mhm. Mm.
na jina lake, majina yake mawili.
Eh.
Kwa mfano Laito Mtafya anakwenda kusimamia sehemu fulani, pale panaandikwa ile sehemu.
Mm. Mm. Eh. Ile sehemu. Mhm.
Hivyo basi watakapoanza kuita majina, yule anayesoma yale majina
Mm. Mm.
naye ana makaratasi yake pale,
Okay.
mnaingia ndani.
Mm.
Ukifika mle ndani unataja jina lako, unataja sehemu unayokwenda kusimamia, unaweka sahihi kama sehemu tatu, unalipwa.
Eh. Mm.
Ilikuwa kipindi hicho shilingi 21,000 kwa kila msimamizi sehemu anayokwenda.
Ndiko. Mhm.
Ile ni pesa ya posho
Mm.
kwa ajili ya usimamizi, kwa sababu kula ni siku moja tu.
Okay.
Kwa kipindi hicho 21 ilikuwa ni hela nzuri.
Nyingi, miaka 90.
95.
Mhm.
Basi kweli tulikaa mpaka ikafika muda utaratibu ukaanza.
Mm. Mhm.
Ulipoanza ule utaratibu,
Mm.
wakaanza kuita majina, watu wanaingia, majina mengine watu hawapo.
Yeah. Yeah.
Jina ambalo walipo wanaweka alama pale.
Yeah.
Mtu ambaye hayupo ndio majina ambayo inatakiwa tuingie sisi tukachukue pesa.
Mm. Ah, okay. Sawa.
Na wale ambao hawapo ni kwamba usimamizi wa vituo, pesa zote zinatolewa sehemu moja ambayo ni wilayani.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo watu wanatoka sehemu mbalimbali
Mm.
kwa ajili ya kuzichukua zile pesa za kwenda kusimamia kwenye vile vituo.
Mm. Kwa hivyo vituo.
Kwa hiyo hivyo basi wale watu waliochelewa kufika ndio pesa ambazo zinatakiwa tuchukue sisi.
Mm. Mm. Ah, sawa sawa. Mhm.
Katika ilipoendelea majina yale kuendelea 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 kuendelea,
Mm.
wanapoita majina, mimi niko kwenye ule ubao wa majina, niko pale nasoma yale majina.
Uko hapo.
Kuna jina moja likaitwa kwa mara ya kwanza, nikawa nimeshalisoma kwa sababu yeye anapotaja mimi jina anapotaja kwamba iko jina namba 20, mimi 20 yote nilishasoma.
Mm. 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 Iko hapa, si upo kuna majina pale?
Iko hapa. Niko kwenye majina.
Eh.
Lipoitwa lile jina mara ya kwanza hakuitika.
Mm. Mm.
Kabla hajaita mara ya pili, mimi nimeshalisoma lote, nasema nayo kwenda kusimamia.
Mm.
Nikawahi kwa haraka sharp. Anaita, anataka kuita mara ya pili, nimeshafika. Nikamwambia nipo hapa. Akaniambia watu wengine mko jirani hapa papo muitiki, majina hao ya kwenu myafahamu.
Eh.
Nikaingia ndani. Kufika ndani nilikutana na meza ina watu wengi.
Eh.
Meza zimepangwa kama meza 6.
Aha.
Alafu kuna foleni ya watu wasiopungua kama 10 na.
Eh.
Nikaulizwa jina lako nani, nikataja.
Mm.
Unakwenda kusimamia wapi, nikataja.
Mm.
Wakaambia weka sahihi hapa.
Mm.
Nikaweka sahihi sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Mm.
Nikahesabia pesa yangu nikatoka.
Mhm.
Nilipotoka nilikuwa na kabaskeli ka shemeji yangu ambayo nilikuwa na baskeli ya kwenda kuuzia miwa.
Mm. Eh, eh, eh.
Sharp kwa haraka nikakimbia mpaka nyumbani, nikaacha pesa, nikabadilisha na nguo.
Mm.
Nikarudi mara ya pili.
Eh, kuendelea na zoezi.
Nikachukua pesa mara ya pili.
Hivyo hivyo?
Nikarudi nyumbani nikabadilisha nguo.
Eh.
Nikachukua pesa mara ya tatu.
Aha.
Nikarudi nyumbani, nguo za kubadilisha zimeisha.
Eh.
Unajua nimetoka kukimbia sehemu, kwa hiyo sikuwa na nguo nyingi.
Ah, okay. Eh.
Zipo isha nikavaa zile za kwanza, ila nikabadilisha tu ya juu na chini.
Eh, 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 eh.
Nikarudi pale mara ya nne.
Mm. Mara ya nne hiyo.
Mara ya nne
Mhm. Anaita majina ni yule yule au mwingine?
anaita majina, kuna mtu wa nje.
Eh.
Ukiingia mle ndani
Eh.
kuna watu sasa ambao ndio wapo kwa ajili ya umakini sasa.
Eh, eh.
Kumbe kuna mama mmoja amekaa kwenye engo moja, kwenye kona moja, anaangalia watu wanaoingia mara mbili mbili. Ndio kazi yake hiyo.
Okay. Anakagua.
Anakagua.
Anajua wabongo sio watu wazuri.
Hata mimi
Mm.
aliniambia ninakuona kama unaingia kwa mara ya pili.
Mm.
Yaani kwa mara ya pili, mimi ni mara ya nne.
Eh.
Nikakataa, nikamwambia si mara ya pili.
Mm.
Hii ni mara ya kwanza.
Ehe.
Niliposema mara ya kwanza, nilikuwa sina kesi.
Mm.
Nilikuwa natoka tu na ile hela.
Eh.
Mimi nikakosea.
Ehe.
Nikasema ni mara ya kwanza, lakini namchukulia kaka kutokana na kile kama kiwewe fulani.
Ukajichanganya mwenyewe, namchukulia kaka.
Nikajichanganya namchukulia kaka.
Ehe.
Zile pesa haziruhusiwi kumchukulia mtu.
Eh. Ehe.
Unaweza ukamchukulia mtu kumbe anaumwa,
Mm. Siku hiyo hawezi kufika kabisa.
hawezi kufika kwenye kituo, hivyo basi lile zoezi kule itakuwa ni gumu.
Mm. Mm.
Inataka yeye anayekwenda kwenye tukio, kama mtu hayupo, ni bora watafute mtu wa ziada kuliko mtu amchukulie mtu.
Eh. Ehe.
Basi kile kitendo nilipojichanganya,
Mm. Ukajichanganya bana. Eh.
kabla hata sijashangaa, niliinuliwa, kwa sababu mle ndani kulikuwa kuna polisi.
Eh. Eh. Eh.
Niliinuliwa na kutolewa nje, nikitembelea kucha, nimeinuliwa.
Mm. Mm.
Nilitupwa ndani ya gari, gari Kisamlai Suzuki.
Gari la eh.
Gari kawashwa mpaka kituo cha polisi.
Mm.
Pesa ninazo, nilizokuwa nimezichukua ninazo mkononi mpaka kituo cha polisi.
Mkono. Eh. Eh.
Kufika kituo cha polisi,
Mhm.
taarifa zikafika kwa shemeji yangu.
Mm.
Yule mtu aliyenipeleka, mimi nimefika mara ya nne, yeye hajachukua hata mara moja.
Mm. Ah, yeye hajachukua hata mara moja.
Na kuona lile tukio, ndio biashara naye ikawa imeishia hapo hapo.
Eh.
Basi
Ehe.
baada ya hapo, ile pesa niliacha pale kituo cha polisi, baada ya kusema namchukulia mtu na ndio mara ya kwanza.
Mm. Eh.
Basi wakaniachia, ila pesa nikaiacha pale na nikaambiwa ni hapa nisionekane kabisa.
Wakakuachia. Okay. Mhm. Mm.
Basi baada ya hapo ni maisha yaliendelea.
Mm. Mhm.
Ile pesa niliyoipata pale sikuitumia kwa wakati ule, niliendelea
Mm. Tunza.
niliitunza mpaka ilipofika sehemu ndio nikaiingiza kwenye majukumu.
Mm. Okay.
Baada ya hapo shemeji yangu akanitafutia kazi.
Mm. Eh.
Nilipata kazi kwa mtu mmoja,
Mm. Mm.
alikuwa ni mfanyabiashara, nikaajiriwa kama msimamizi.
Ah.
Alikuwa anauza soda.
Anauza soda.
Alikuwa na depo ya soda za jumla na rejareja.
Ah, sawa. Sawa.
Mimi nikawa pale. Palikuwa pana kijana ambaye alikuwepo, akawa amepata dharura ametoka, ile nafasi nikachukua mimi.
Mm. Mhm.
Nilipochukua ile nafasi mimi, maisha yalibadilika.
Yeah.
Tena yalichange kwa sehemu moja kubwa sana.
Mhm.
Nilianza kupata pesa ambazo ilifika sehemu
Mm. Yeah.
pesa ninazozipata ukitoa mbali na mshahara,
Yeah. Yeah.
ikabidi nifanye mawasiliano yule mtu ambaye nilikuwa nimemwacha kule kijijini, maana nilipata taarifa yule jamangu wa mwanzo kwamba ile biashara kule alifunga,
Yeah. Jamaa kule wa mwanzo. Yeah. Okay.
ilimshinda kwa sababu hata yeye alikuwa kwenye wakati mgumu.
Mm. Simama uelekezee waende hivi. Mhm.
Basi
Mm.
alipopata ule wakati mgumu,
Yeah.
akawa sasa ofisi afungui, akiwa na hofu, ile biashara ikafa.
Yeah. Ah, yeah.
Ilipokufa ile biashara, akawa hana
Mm. Kitu cha kufanya.
kitu cha kufanya.
Yeah.
Nikafanya naye mawasiliano, kwa sababu kipindi hicho kulikuwa hakuna simu, labda simu za ndani.
Mm. Mm. Yeah.
Nikafanya mawasiliano, yule mtu akaja huku.
Mm.
Alipokuja huku nilikokuwa nafanya mimi kazi, wakati huo mimi tayari nina salio kubwa kubwa la pesa.
Yeah. Mhm.
Nikamfungulia duka huko.
Ah, Chunya.
Tukapata eneo zuri Chunya, nikafungua duka.
Yeah.
Kufungua duka, akawa yeye ndio msimamizi pale, mimi nafanya kazi, yeye yuko kwenye duka.
Yeah.
Maisha yakaendelea.
Mhm.
Yamekwenda yale maisha uzuri. Tajiri nilikuwa nafanya naye kazi, nilimueleza hali halisi.
Yeah. Okay.
Akanipiga, yani akanipiga support, akaniinua kunichangia ili duka liwe na mwendelezo mzuri.
Okay. Yeah.
Ile hali imekwenda, Huku mimi nafanya kazi, yule jamaa kule anaendeleza duka. Akajiingiza katika vishawishi vya wanawake.
Ah, jamaa.
Mimi kuna hangaika na pesa yangu yote napeleka kule. Yeye kule yeye anahangaika na wanawake. Duka badala ya kuendelea likawa Linashuka.
Linashuka.
Kila mnapojitahidi badala ya mwendelezo duka linashuka. Gharama zote za kula zipo chini ya yule mtu ambaye mimi naifanya kazi.
Okay.
Kuanzia yeye mpaka mimi. Gharama sijui za maradhi na matibabu vyote viko chini ya yule Bosi wangu.
bosi wako.
Lakini duka aliendelei. Ile hali mimi sikukubaliana nayo. Nikaamua kuacha kazi. Vitu vilivyobaki kwenye lile duka tuuze kwa jumla. Wakati huo tayari huku kijijini kesi ilishaisha. Tukarudi kijijini. Mimi na huyo jamaa Chimala.
Ileje Chimala.
Baada ya kufika Chimala, wakati huo yule mtu ambaye aliyekuwa anatuuzia vitu, yeye na wale wenzie walifungwa.
Wako gerezani.
Wako gerezani. Mkapa alipoingia kwenye madarakani, akawatoa wale watu wote wenye vifungo vidogo, Wakasamehewa, na yule mmoja ambaye alikuwa kwenye kundi letu ambaye alikuwa anatuuzia vitu aliyosababisha mimi nikimbie kule, naye akawa nje ya msamaha.
Wakasamehewa. Mlinzi, Okay.
Na yeye na kundi la watu waliokamatwa. Kwa hiyo kukawa huru. Tukarudi pale kijijini kuendeleza mwendelezo kwa sababu tulikuwa tuna pesa. Tukafungua duka pale pale.
Sawa sawa.
Lile duka likaendelea mwendelezo mzuri. Eneo lile likaonekana pale ni padogo. Tukapata eneo lingine tukajenga. Tukahamishia duka letu huko ambayo eneo lilikuwa likubwa. Duka likawa ni kubwa zaidi. Tukaingia mwendelezo wa lile duka. Katika mwendelezo wa duka, upande wa kazi sasa mimi sijui za umeme nilizosomea tayari nimeshazisahau.
Okay.
Niko kwenye mambo ya duka ya biashara.
Biashara.
Nimekwenda na ule mwendelezo wa ile biashara, nikaanza kuletewa vitu vya wizi Dukani, Nauziwa vitu vya wizi.
dukani. Unauziwa.
Watu wanakwenda kufanya matukio, wanakuletea mzigo. Nikaanza kununua.
Na mzigo unakuja kwa bei rahisi.
Tena hata nusu haifiki. Inaweza ikawa mzigo wa milioni mkanua 200,000.
Kweli.
Kwa hiyo Unanunua kwa bei ndogo sana na wanakuletea mzigo kama unaouza wewe.
Lazima ushawishike ununue.
Duka likawa kubwa sana, nikaamua kushusha bei. Baada ya kushusha bei katika ile ofisi, lile duka, wateja nikawa nao wengi sana. Maisha yakabadilika. Maisha yakapendeza, Maisha yakawa mazuri.
Yakawa mazuri.
Nimekwenda na ule mwendelezo, nikaingia tamaa. Tamaa niliyoingia ni kwamba niliona bei wananiuzia bado kwangu mimi haitoshi.
Okay.
Ni bora niungane nao.
Wewe unavipata bure tu sasa.
Kwenye mgao na mimi nakuwepo kwenye ule mgao.
Unaona unakuwepo kwenye mgao, alafu inapobaki unavinunua tena.
Hicho ndicho kichonifanya mimi niingie kwenye wizi.
Okay.
Hicho ndicho kunifanya niingie kwenye wizi.
Okay.
Nikaanza mwanzoni nilikuwa muoga muoga. Lakini siku zilipozidi kwenda, uoga ukawa haupo.
ukawa unapotea,
Maisha yakawa yameendelea. Ikafika sehemu nikajifunza vitu vingi sana kutokana na ile hali ya wizi. Kwenye matukio ya kwenda kuiba, kigumu sana sio kuiba,
Ni nini?
Kuangalia mazingira kabla mjaenda kwenye tukio, Chora ramani.
Kuchora ramani.
Ile ndo kazi ngumu kuliko kwenda kuiba.
Sawa sawa.
Anayekwenda kuangalia mazingira, akiangalia mazingira tofauti, tukio hilo lazima liwa cost.
Lazima litawa cost.
Lazima itatokea tu tofauti.
Kwa mchora ramani ndo kila kitu.
Ndio mwongozaji. Nimekwenda na ile hali, tumekwenda nayo, ikafika sehemu mnapokuwa group, mnaweza mkawa kikundi cha watu 10, lakini mnakwenda kwenye tukio watu 6, 5, 4, 7.
Okay. Okay.
Kwa nini mnakwenda tofauti tofauti? Iko hivi.
Mnapokuwa kwenye tukio, tukio limefanyika sehemu, katika upelelezi kuna kuhisiwa, na sehemu wanapokuwa kundi la vijana waizi haiwi kundi moja, wanakuwa tofauti tofauti, japo kwa mnakuwa mnajuana.
Sawa sawa.
Mnakuwa mnajuana kwamba kile kikosi ni tofauti na sababu kila kikosi kina uongozi.
Na hiki.
Kikosi kile kina uongozi wake, hiki kina uongozi wake, hiki kina uongozi wake. Mimi katika kikosi japokuwa nilijiunga na wale, lakini bado nikawa ni kiongozi wao.
Okay.
Walinipa uongozi kwa sababu kwanza ndio mnunuzi, pili kuna hali fulani mnapokwenda kwenye matukio mnaweza mkafika kwenye tukio mumekamata labda mmemteka yule mlinzi, kitu kinachotaka kufanyiwa, kuna hali fulani ya ubinadamu mimi kwangu inaingia, inakuja kwamba acheni.
Inakuja.
Sasa ile hali katika kile matukio mnapokwenda wakanisoma, yani wakawa yani unaonekana wewe tofauti na wenzao na wenzio, ni mwema, kuna wema fulani ambao uko nao, lakini wema ule si kwamba eti unakuwa ni wema kwa kutaka wewe, ni neema tu ambayo labda ya Mungu ndio inakuwa inakuongoza, japo kama uko kwenye mambo ambayo ni mabaya, lakini kuna hali fulani ambayo Mungu inakujia, huruma fulani inaniingia.
Mtu fulani mwema unakuwa nao. Yeah. Okay. Uwe nakujia.
Basi nikapewa uongozi, nikawa nawaongoza, na kuna mtu mmoja ndani ya yale matukio alikuwa ni kijana ambaye yeye ni mwizi, lakini ni mwizi wa siku nyingi sana, mzoefu.
Mzoefu.
Nikawa napata ya njia nyingi kutoka kwake kwamba ni namna gani tunaweza tukajilinda.
Anakutrain.
Yule ndiye alikuwa ananipeleka sasa, hapa inatakiwa tusafiri twende sehemu fulani tukachukua labda kinga, tunapokwenda kwenye matukio tusidhurike.
Waganga.
Basi kweli tulikuwa tunakwenda hizo sehemu za watu wa kwenda kutusaidia, japo ilikuwa ni nje ya nchi, sio
Nje ya nchi kabisa.
waganga wengi sisi tulikuwa tunakwenda Malawi.
Afu Mbeya ni karibu na Malawi unajua.
Ni jirani pale na Malawi, kwa na dawa nyingi tulikuwa dawa kule ni upande wa Zambia, lakini Malawi ni boda, kuna boda mbili pale za kuingilia kwenda Malawi.
Tunduma afu sijui Tunduma si wapi. Ni Zambia. Kwa hiyo Mbeya imepakana na hizo nchi.
Imepakana na boda la Tunduma ambao upande wa Zambia, na huku kuna boda ya Malawi ambayo ipo Kyela na Ileje yenyewe.
Sawa.
Kwa hiyo kuna boda mbili pale. Basi tulikuwa tunakwenda hizo sehemu tunapewa kinga na kinga na hali fulani ambayo unaweza kuwa mnataka kwenda kwenye tukio, lakini mkaona kuna hali fulani ambayo inawashtua kwamba leo tusiende.
Ni kweli kinga zilikuwa zinafanya kazi?
Mimi naona ni neema ya Mwenyezi Mungu tu ambayo ndio inakuwa inayofanya kazi. Yani kinga si sana, japo inafanya kazi lakini si sana.
Sana.
Nguvu ya Mungu ndio ambayo inakuwa ina uwezo mkubwa kuliko
Ya mganga.
za waganga. Basi siku moja tulikwenda kwenye tukio moja. Baada ya kufika kwenye ile tukio, tukaingia kwenye tukio, tuliingia kwa tajiri moja kwenda kufanya tukio. Tukafanikiwa kuchukua mali. Tumebeba ule mzigo.
Fedha au nini?
Vilikuwa ni mitambo fulani ya mashine na tayari tulikuwa ina oda.
Okay.
Safari ikaanza mpaka kupeleka huko tunakohitaji. Tumetembea kwa safari ndefu sana kwa sababu mzigo ulikuwa ni mzito. Kumeanza kupambazuka. Yaani kwenye mida ya saa tunaitafuta kwenye saa 9, saa 9. Tumetembea mwendo karibuni wa lisali 1.5 kwa miguu.
Mna gari? Miguu. Mashine iko mmebeba?
Ni vipande vipande vya ile mashine vinakokwenda kule vinaenda kuunganishwa.
Ni vyepesi?
Vina uzito, chuma kimoja kikikuwa kina uzito labda wa kilo 40, kuna vya 30.
Nyie mko wangapi?
Tulikuwa kama vijana watano.
Vijana watano.
Kila mmoja amebeba chuma chake, uzito vinapishana pishana.
Kwa kila mmoja kabeba chuma kimoja.
Kila mtu kabeba chuma.
Ina maana kama ni mzigo wa kilo 40, Unakwenda nao ndo umetembea nao huo huo.
Huo unatembea nao, mkifika sehemu mmechoka mnapumzika.
Aha.
Lakini baada ya kufika eneo fulani tukiwa tumepumzika, kitu cha ajabu kilichotushtua, tulijikuta tuko pale pale tulipochukua mzigo kwenye ile nyumba.
Mm. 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 Wapi? Kwenye ile nyumba. Aha.
Ile tukio lilitushangaza na sijawahi pata jibu mpaka kesho kwamba kilichotokea ni kitu gani.
Mm. Mm. Mm.
Tulikuwa pale pale kwenye ile nyumba wakati tumetembea zaidi ya lisali moja na madakika, alafu tunashtuka tuko pale pale.
Aha. Mm. Mmejikuta mko pale, vitu viko kichwani au mmekaa chini?
Tulikuwa tumekaa chini kwa ajili ya kupumzika, tumetua vitu kwa ajili ya kupumzika, lakini tukashangaa tuko pale pale.
Ehe. Pale pale. Aha.
Kijana mmoja katika lile kundi alikuwa ni mwenyeji wa Tukuyu, akasema hapa huu ni uchawi, kuna kitu kilichofanyika hapa.
Mm. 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 Mm.
Tukamwambia sasa tunafanyaje?
Mm.
Akasema ipo namna moja ambayo tutasaidiana hapa.
Yeah. Aha.
Alitoa dawa moja ilikuwa kwenye kimfuko kidogo.
Yeah.
Kauliza nani ana kiberiti hapa?
Mm.
Nikamwambia hiki hapa.
Mm.
Nikatoa kiberiti.
Mhm. Kibito ulikuwa unavuta sigara?
Nilikuwa navuta sigara.
Okay.
Ikawashwa ile dawa, ikachomwa.
Mm. Mhm.
Ilipochomwa ile dawa,
Mm.
tukajishangaa hatupo kwenye lile eneo, tuko mbali lakini hatuna mzigo.
Mm. Eh. Mko wenyewe.
Tuko sisi kama sisi.
Okay.
Yaani kama vile ile mission ilikuwa imefeli.
Eh.
Tena tulikuwa tumekaa lakini tumesimama.
Eh. Mmejikuta pale wakati mnachoma mlikuwa mmekaa.
Tulikuwa tumekaa, tumesimama, tunajadiliana.
Lakini mlivyojikuta sehemu nyingine mmesimama. Aha.
Hakika ule muujiza sikuwahi kuuona katika maisha yangu na hujawahi kunitokea tena.
Eh. Mm. Mm.
Niliwaza
Mhm.
na hakika tukio lilikuwa nafuata sikuenda kwenye tukio.
Uliogopa.
Niliogopa huku mimi nikawa nafikiria hiki ni nini kilichotokea.
Mhm.
Lakini mwisho wa siku niendelea kwenye matukio.
Eh.
Mnapokuwa ndani ya matukio sio kwamba mnakuwa mkamatwe.
Eh. Ah, mnakuwa mnakamatwa.
Lazima mkamatwe, mwende polisi, mahabusu, mnatoka hapo, kesi inaendelea, mmerudi, ndio maisha yanazidi kuendelea.
Eh. Eh. Eh.
Unaweza ukajikuta wakati mwingine una kesi hata mbili tatu kwa wakati mmoja, ila maisha yanaendelea na wizi unaendelea.
Kwa wakati mmoja. Mm. Okay.
Hali ile nimekwenda nayo.
Mm.
Siku moja
Mm.
tulikwenda kwenye tukio moja,
Yeah.
tulikuwa vijana watatu. Tukio lilipangwa kwenda watu wanne,
Mm.
lakini eneo la tukio tulikwenda vijana watatu.
Aha.
Siku hiyo wakati tunakwenda, roho yangu mimi ilikuwa, yani nilikuwa najisikia hali sijisikii kwenda, lakini niamua tu kwenda hivyo.
Mm. Hujisikii kwenda. Mm. Ulilazimisha kwa hiyo.
Nililazimisha hali fulani.
Eh. Mhm.
Tumekwenda,
Mm.
ilikuwa ni Mbalamwezi, imetoka kama saa 2 au saa 3 usiku.
Mm.
Ilikuwa ikiwa fulu kubwa, yani Mbalamwezi ilikuwa tayari ni kubwa, imetoka ikiwa fulu.
Mm. Yeah.
Haijapungua hata ile kidogo. Unajua mwezi ambao hujapungua hata kidogo jinsi unavyokuwa.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kwa kuwa tunatembea kwenye barabara ambayo ni ya lami,
Mm.
sehemu kama imenyoka, una macho mazuri, unaona mbali sana.
Yeah. Sawa sawa.
Usiku mida inakwenda kama saa 4 na madakika hivi.
Mm. Yeah.
Tukiwa tunatembea tukafika kijiji kimoja, tumepita kama vijiji vitatu au vinne, tukafika eneo moja.
Yeah. Mm.
Mwenzetu mmoja akasema, jamani, hebu nisubirini kama dakika ngapi.
Yeah.
Nikamwambia nini? Akasema ngoja niingie, kuna sehemu palikuwa pana vilabu vya kienyeji.
Eh, pombe.
Pombe, wanauza pombe za kienyeji afu bado hawajafunga, ila pana watu wachache.
Mm. Mhm.
Nikamwambia unaenda kufanya nini?
Mm.
Akasema hapana, mimi nikaongeze pombe. Wakati tumetoka naye hiyo sehemu tulipotoka, alikuwa amekunywa.
Mm. Okay.
Afu alikuwa mvutaji sana wa bangi.
Sawa sawa.
Akasema akaongeze, tulijaribu kumzuia lakini ikashindikana.
Pombe. Eh. Eh.
Mimi na mwenzangu tukakaa eneo fulani tunamsubiria.
Eh. Eh.
Tumesimama tunamsubiri. Alipoingia sisi tulikuwa tunamuona kwa sababu tuko barabarani.
Eh.
Hata dakika 3 hazikupita, akatoka spidi ya ndani ya kile kilabu.
Eh. Mm.
Afu kukatokea kama kuna watu wanamfukuza.
Yeah.
Wale watu walipotuona sisi kuna watu wawili tumesimama barabarani, afu mwezi unatuonyesha vizuri,
Yeah.
wakasita, hawakuendelea kumfukuza yule mtu.
Ah, okay.
Hatukujua alichowafanyia wale watu mle ndani ni kitu gani.
Yeah.
Tulipomuuliza wewe kuna nini? Kwa sababu alipofika kwetu anatulazimisha sisi twendeni. Sisi kwa tuende. Kilicho kutokea huko ni nini?
Eleza kwanza.
Eleza kilicho kutokea huko.
Yeah.
Waacha hao wajinga tu hao. Sasa wakati tunaongea wale watu walikuwa wanatusikia.
Ah, okay.
Tulipoona hapa hii haina maana, tukaendelea na safari. Tulipokuwa tunatembea, lakini mimi nikawa najiuliza huyu kimemkuta nini na hataki kusema. Nikiwa najiuliza, zikatupita baskeli mbili.
Yeah.
Baskeli zile mbili, kila baskeli imempakia mtu. Wakatupita.
Nina ndoto ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia, juhudi, harufu yake inanipa matumaini. Asante kwa kunipa nguvu. Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.